Jioni mmeshaandaa chakula, mbona msiandae maiki? Eh? Hata msiposema amen, kasirikeni mlie, mtajua. Eh? Hamtaki kusema amen eti? Eh, sawa. Mimi nilitwa nikaitika. Siogopi mtu. Eh. Na siwezi kuangalia kama vile eti ndugu alafu ndugu msioeleweka. Na waambie ukweli ili nijue hii safari ndivyo ilivyo. Mimi huwa siachi kanisa, yaani naboresha kanisa kila wiki. Ukija semina hii, ukija semina ijayo unakuta nimebadilisha mazingira. Yaani hakuna siku nitaacha kanisa liwe katika mazingira ya kwanza. Kila wakati sasa nafanya kitu kipya kipya tu, kwa sababu nilifundishwa hivyo, nilifundishwa ndio hivyo. Ukikuta kuna mtihani wa ibada ushughulikie, usianze kusema maana sasa nilivyopangwa hivi hata sio vizuri. Tafuta mapambo ulete, pumbavu. Tafuta mapambo uje upambe, usianze kusema unaona nilivyopangwa haijapangwa vizuri. Sio ndio ukapanga mitihani ya ibada. Akaambiwa ruka chini, malaika wafanye nini? Watakupokea. Yesu anaambiwa mitihani ya ibada, mitihani ya ibada na mahali pa kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unaona mtumishi wa Bwana Mungu wa kweli, si umuombee apokee Mungu wa kweli basi. Haya ni maombi pia. Kama unaona hayuko vizuri kidogo, muombea Mungu amsaidie, atampa neema ukimwombea. Maombi yanajibiwa kuliko maneno. Si ndio? Naenda ukaombe kwa Mungu amsaidie. Sio tu kuanza kuona kila kitu ni kibaya ukahamahama kanisa, utakufa vibaya. Na ndio maana kuna watu kanisani tunawakuza kidogo, unawakuta mtaani. Nafanya nini mtaani? Mimi hilo kanisa hata sikuona kama linafaa. Hivyo umeenda wapi? Niko kwa manabii. Manabii na mitume unafanya nini? Tunakunywa tu upako. Yesu. Na ulivyo hivi sinaona kama umetorosha. Yesu, kwani ni dhambi? Yesu. Yaani mpaka hiyo ajili ni dhambi. Amepotea kila kitu. Unamuuliza kaka, kwa hiyo unaweza kurudi kwa Yesu? Mimi nina Yesu hapa. Wangapi mmeelewa mitihani ya ibada na mahali pa kuabudu? Mnaonaje mmetoka nyumbani mmekuta ukuta umekatika, ukuta umekatika huko chini, mnahama kanisa. Kwanza uwaambie waumini wenzako naenda nyumbani kimya bila kusema, watakuja kujionea wenyewe ukuta umeanguka. Maana nikisema itabidi tuanze kuchangishwa, na mimi sitaki kuchangishwa, mimi naenda. Inaitwa yani ibada na mahali pa kuabudu. Mambo yanatokea, unapokea tu anointing leo, mnashangaa mambo yameanza kuwa kama hayaeleweki. Sio Mungu ameruhusu papanguliwe hivyo hivyo ili mpange upya. Sasa mtaanza kuangalia speaker, mtaanza kuangalia hiki, mtaanza yaani katika hilo Mungu anajua watu walio sahihi wataendelea na imani na watamtumikia Mungu, watazaa matunda. Lakini wale wengine wote sikia wameondoka hapo. Kanisa hili halifai, wameenda. Lakini wale watakaobaki kesho watazaa matunda. Hilo jambo mlielewe kuanzia leo. Majaribu ya ibada, na mimi sikuwahi kuondoka kanisa mpaka Mungu amenitoa. Siwezi. Yaani niondoke kanisani Mungu ajeniambie. Siwezi kuondoka. Nitafia hapo. Kanisa la kwanza nilipoingia la Kipentecost nikakaa, nikatumika, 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 nikatumika. Muda ulipofika nikaondolewa na Mungu mwenyewe. Nikaenda kanisa lingine, nikaenda, nikatumika, nikatumika. Nilipofika mwisho akaniambia ondoka. Ndio nikaenda chuo. Nimeenda chuoni. Nilipomaliza akaniambia paka nenda Tanzania, nikaja Tanzania. Kwa hivyo nilikuwa nakwenda na muda wa Mungu. Kama hajaniambia nitoke Calvary hapa siondoki. Hapo nielewa. Unajua hamjui mambo ya upako, mambo ya upako ni ajabu. Kama hata kuvurugika hapa, hata kama unapigana ngumi, kama Mungu hajakwambia uondoke usiondoke. Kaa hapa. Hey. Utakuwa mtu wa ajabu sana kwenye imani, na siku zijazo utakuwa unatoa ushuhuda, watu wanapona. Ushuhuda tu wa kwako, watu wanakaa kwenye mstari, kwa sababu kuna kitu Mungu anakufundisha kuhusu majaribu ya ibada na mahali pa kuabudu. Nasikia vizuri? Unaweza ukatoka hapa tukasikia umepewa mimba na manabii. Nauliza mpaka mimba ulienda huko?
Pamoja na upako na mimba ya huko, mimba ya huko nilipata na upako huko nilipata ya shetani. Shida ni nini? Kujua ni mtihani wa ibada na mahali pa kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Tanzania siondoki mpaka Mungu ameniambia. Sawa? Hii sio nchi yetu, lakini sitoki mpaka Mungu ameniambia. Ni kwa sababu upako ndio unafanya kazi, sio mimi. Akiongea akasema go, nitaenda. Yes. Lakini asiposema niko hapa mpaka unyakuo Tanzania. Ndivyo inavyokuwa. Sasa watu wengi hawataki majaribu ya ibada. Ukisema kidogo, kigongwa kidogo, na Mungu anaruhusu watu wawepo, midomo yao haina break. Anaruhusu Mungu awepo. Sasa mnaniambia Mungu anaruhusu kabisa wawe kanisani. Anaruhusu ili wakutengeneze wewe. Waongee mambo yako hadharani. Usikie uchungu. Kama utahimili kukaa, ukae. Kama unaona ni shida, hama. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akaniambia, yaani mimi naona nihame tu hili kanisa. Kuna mkaka ninamtamani karibu naanguka na yeye sasa. Sasa ninaamua nihame hili kanisa. Sasa niulize, umehama, umeacha dhambi, umeenda nayo, pumba wewe. Samahani, utakuwa umeenda na dhambi au umebakiza huko? Si utakuwa umeenda nayo. Kwa hiyo utapata mdada mwingine mzuri kuliko hao. Tena utaanza kuwaka moto. Sawa? Unatakiwa uombe, utakase, ujitakase, upambane roho, uikamate, uinyonge mpaka ukae vizuri. Lakini ukikimbia utaondoka na ile roho ya zinaa. Utaenda kanisa lingine. Ukifika huko unakuta wadada wamenawa mafuta, hata hao hapa wamenawa ugali na pengine vitu vingine. Wale wamenawa mafuta fresh. Dakika mbili tu umeshaanza na kwenye vichaka. So ndio baba anao mafuta, hajavaa vizuri alafu amenawa nini? Mafuta. Hao samaki samaki. Tanguka. Sasa ni lazima uhimili, uombe, utakaswe na ushinde mpaka uanze kuona kama dada yako katika imani, ndugu yako katika imani. Ukishinda hapo utakuwa mhubiri mzuri katika siku zijazo. Kuhama kanisa haikuondolei uzinzi. Na ndio maana watu wameharibika. Wanahamisha uzinzi kutoka kanisa hadi kanisa. Tumeelewana? Amen. Niendelee na mtihani wa tatu, si ndio? Nafikiri mtihani wa mahali pa kuabudu na ibada nimemaliza, si ndio? Ukiona mambo yanaanza kuvurugika huko, haina maana watu wahame. Kuna kitu Mungu anaruhusu kifanyike ili watu wakae kwenye mstari. Wale ambao wana upako sahihi watabaki, wale ambao ni bandia nje. Na baadaye utakuta mitume wa kesho walio sahihi ni mitume waliobaki hapa. Waliokimbilia kwenda kwa manabii na mitume, utakuta kila mtu anauza chumvi, kila mtu anauza upako, kila mtu maombi ni kwa hela. Niulize, mitume wa hapa na huko nani sahihi? Mitume wa hapa wanakuwa sahihi kwa sababu wanalihubiri neno la Kristo bila kuligosha. Sasa mambo yako hivyo, upako ukiupokea leo utaingia jangwani tu. Na usianze kuwaza kwa nini miujiza waliosema sijaifanya. Mtumishi alitabiri kabisa kwenye ibada kwamba mkitoka sasa fufua wafu, alafu hujafufua jangwani. Na ukibaki kwenye kituo cha maombi vizuri, baada ya muda Mungu ataanza kuambia sasa fufua wafu. Unasikia sauti sasa, nenda fufua wafu. Lakini upako ulipokea mwaka huu, alafu unafanya kazi baada ya miaka 5. Ni kwa sababu alitaka upite jangwani. Amen. Mwendeleo sisi. Tunaelewa? Niendelee na mtihani mwingine? Mtihani wa kumiliki na kutawala vitu. Mtihani wa kumiliki na kutawala. Hapa ndio watu wanaweza kusubiria shetani au wasimsubirie. Kwa sababu kila mtu anataka pesa, sio? Kila mtu anataka mali, kila mtu anataka kula vizuri, kila mtu anataka maisha mazuri, kila mtu anataka nyumba, kila mtu anataka kitu kizuri katika maisha yake. Amen. Kila mtu anataka mke mzuri, mume mzuri. Hakuna mtu ambaye anataka kitu kibaya. Shetani akampeleka Yesu akamwonyesha miliki za dunia zote. Anasema fumba, akaona magari raba 4.
Jumba, akaona barabara za Tokyo, Japan zile, akaona Dubai, kila kitu kimekaa vizuri. Alafu shetani akamwambia, unaweza ukasujudu? Kesi ya kusujudu iko wapi? Unataka Yesu, si unataka pesa? Nataka nikufundishe kwa uhalisi. Yesu, si unataka pesa? Maana huko hapa jangwani hakuna nyumba. Huko hapa jangwani hakuna pesa. Huko hapa jangwani hakuna barabara, hakuna gari. Huko hapa jangwani hakuna private jet, hakuna kitu chochote ulichonacho Yesu hapa uliposimama. Najaribu kusema Veronica, umesimama hapa hakuna kitu. Najaribu kusema Simeoni, umesimama hapa hakuna kitu. Alafu shetani anakuambia unaona hivi vitu. Alafu anakuuliza unahitaji? Niulize swali, utasemaje? Hauhitaji, unahitaji? Hamja nielewa hapo. Utasema hauhitaji gari Simeoni, ni kijana mzuri. Gari unahitaji. Hey. Hey. Si sawa? Si mnanielewa kweli? Hauhitaji watoto? Unahitaji watoto. Hauhitaji chochote. Samahani mpendwa Veronica. Bila shaka jibu la kwanza moyoni unahitaji. Ila kesi inaanzia kwenye kusujudu. Alafu akamwambia basi sujudu tu dakika hii. Nakupa. Kwa hivyo watu wengi wanapata shida kwenye kusujudu. Na ukisha sujudu ile roho njema inahama. Unabaki mkopo. Unaanza kutumikia nguvu za giza tena. Wakati ulikuwa unamtumikia Mungu wa kweli, kuna wachungaji wamekwenda kuchukua ndagu ili wawe maarufu. Kuna wachungaji wameenda kuchukua chambo ili awe nabii, akapata upako wa shetani. Kuna watu wameenda kwa mashetani kupata utajiri na ni watu wa Mungu. Kuna watu wamehama kwenye imani sahihi, wagushi mafundisho ili kanisa liwe kubwa. Kuna watu wamehama kwenye mstari wa injili ya Kristo, wameelekea kwenye vitu vingine kwa sababu waliona kana kwamba huenda watachelewa kufika wanakoenda. Kwa hiyo walichokifanya, Lucifer akawauliza, mnafanyaje? Mnaweza mkasujudu? Wakasema, Lucifer, tutainama tu kidogo. Si mmenielewa? Hebu mwangalie mwenzako mwambie, umeelewa au hujaelewa? Hawakusema tutasujudu, yeye ameuliza tutasujudu. Wakasema tutainama tu kidogo. Yaani hata tuinamishe tu mgongo hivi kidogo tu. Hatuinami sana kidogo, maana wewe sio Mungu. Tuiname tu kidogo hivi tupate. Walipoinama akakanyaga, wakainama tu. Wakaanguka chini. Alafu unashangaa tu nabii ameanzisha kanisa hapa nje. Kesho limejaa wote, mmehama hapa mmeenda. Kesho kutwa unasikia mimba zinatokea huko. Kesho kutwa unasikia hivi. Hii imekuwaje? Kifuatilia kuna upako. Lakini upako haujatoka kwa Mungu. Kuna kitu kimechukuliwa mahali kikawekwa. Na ilitokea kwenye eneo la kusujudu kwa sababu ya mali, fedha, utajiri. Kuna watu wamemwacha Mungu kwa sababu shetani aliwaambia mkisujudia utapata mume mzuri mwenye pesa. Sawa? Sawa? Na akaanza kusearch kanisa baada ya kanisa kutafuta wanaume wenye pesa. Akakutana na mwabudu shetani. Alafu baada ya hapo akajikuta kwenye shida. Haleluya. Mitihani ya kumiliki na kutawala. Na ni kutawala nini? Sio kutawala roho, kutawala vitu. Vitu, kumiliki na kutawala vitu vya kawaida. Haleluya. Wangapi mmenielewa kufika? Kutawala vitu vya kutawala hivi. Sema mtihani wa kumsujudia shetani huanzia hapo. Hapo ndipo mtihani wa kumsujudia shetani unaanza. Amen. Nilisikia kesi moja inatisha sana. Mchungaji mmoja maisha yalikuwa ni magumu sana. Magumu sana.
Unajua lazima wewe unakuwa makini, maisha yanakuwa magumu. Lazima kwenda kwa Mungu vizuri.
Sababu unaweza kukosea. Amen.
Maisha yakawa magumu sana. Na maisha yalipokuwa magumu, acha. Zima moja, uzime hiyo ulionayo, itakusaidia. Zima hiyo. Yeah. Wakati maisha yalikuwa magumu sana, huyo mchungaji akaongea na mke wake, mke wake, nenda utafute kazi huko na kule. Pata kazi. Na unisikilize vizuri, Mungu aliruhusu maisha yawe nini? Magumu. Tumeelewana? Hamjasema amini vizuri. Si mnajua kwamba nyinyi mnajua ni mashetani. Kila kitu ni nini? Ni shetani. Mnajua hivyo nyinyi. Hata mimi nilikuwa najua hivyo. Lakini Mungu aliruhusu maisha yawe nini? Ili awajaribu katika upako wake. Amen. Kabla hujatoa betri, acha tu kwanza. Usijiweke kwanza, tujitahidi ibada iishe ili tusitumie kesho. Sasa nimesema aliruhusu Mungu mwenyewe maisha ya magumu mpaka mwisho wa reli, mwisho wa Kigoma kabisa kule mwisho. Sasa pastor akaongea na mke wake, si unaona mambo yamekuwa magumu yeye, si unaona kabisa, tafuta kazi, tafuta kazi. Mke akaanza kuzunguka chu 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 chu, mtaa mtaa mtaa, maofisi huko akazunguka, akakutana na boss mmoja. Unisikilize inapokuwa mbaya, kusujudia shetani ni makosa makubwa sana katika maisha. Na inatokea pale ambapo unaonyeshwa fedha ziko hapa, mali ziko hapa, utajiri uko hapa, ili uchukue usujudu, uiname. Na watu wengi wanapoteza upako hivyo hivyo, wanajaa nguvu za Mungu kanisani, lakini kuna mazingira yanaandaliwa, sawa, na unaonyeshwa kila kitu kiko hapa, sawa. Anatoka mdada hapa mzuri, binti mzuri, amaliza tu form 4 ndio ana Mungu tu mpya mpya, anatokea hapa mambo sio inakuwa, anafika tu pale anaambia na kaka, njoo njoo uone hata ninakoishi. Anaonyeshwa kila, asimseme ukweli, unaonyeshwa kila binti moyo unaitika, ninahamia leo, ninahamia. Amesujudu. Sasa mke wa pastor akamkuta mwanaume huku, mwanaume akamwambia kazi iko hapa, lakini ninakupa dola kadhaa ulale na mimi, alafu mambo yatakuwa vizuri. Nakupa pesa zote, wala usijali, hata kazi naweza nikakupa pesa, hakuna shida. Eti akarudi kwa mume wake, mnasemaje? Anamuuliza ruhusa. Unajua, unaweza ukashangaa kwamba hayafanyiki kanisani. Kuna watu wanafanya mambo dunia hii na wanamwacha Mungu mchana kwa sababu ya kusujudu. Na msijifanye kama mwelewi mko duniani. Watu wanasujudu ili wapate maisha. Na kumbuka, mmejazwa nguvu za Mungu hapa kwa ajili ya mambo makubwa ya ufalme, lakini mnakutana na mitihani ya aina hiyo. Basi pastor akamwambia, kwa kweli mimi naona hata nikiendelea kufunga na kuomba hatutoki. Si mnanielewa kweli? Yaani mpaka pastor anasema hapa tukiendelea kufunga na kuomba hatutoki mama. Angalia miaka yote hii. Alikwambia shilingi ngapi? Akamtajia dola kadhaa. Akasema kesi ni ndogo. Nenda ulale naye mara hii. Kwisha. Alafu ukimaliza urudi na pesa. Ndio ulikuwa mwisho wa hiyo huduma. Anaenda akalala naye na akaleta pesa. Kila kitu kikaishia hapo. Maana walikubaliana kuitenda ile dhambi. Walisujudu. Shetani anakuambia alafu unakubali wewe. Hakuna ubakaji hapo. Unakubali naenda. Na mambo mengine mengi. Mambo unapiganishwa na nguvu za giza hapo kwako mpaka unaulizia hivi nifuate dawa gani? Na huko kanisani wanakuambia wazee, zindika. Ukizindika amani itapatikana. Unasema hamna, mimi hamna, mimi nimeanguka mlokole. Haya, nenda kanisani. Unaomba, unaomba, unaomba miezi miwili mitatu, wakuu wa giza wanaongezwa. Unanielewa ninachokizungumzia? Kama vile wanaongezwa. Unakuta wanakunyonga, wanaruka kwenye maji usiku mzima. Kwa sababu sasa hii mbona imezidi? Ukiongeza ombi ndio wanazidishwa. Kwa shetani ni mjanja. Ukiongeza Wanazidishwa mpaka wanaingia kitandani, mpaka wanakaa hapo. Nasema sasa kama wamekuja kukaa ndani itakuwaje? Naambia wazee, naomba mtafutie zindiko dogo tu, kwisha. Kwisha. Na mnajua watu wanapitia mambo haya. Usiwahi kuona unapitia mambo magumu ukafikiri kuna mchezo. Kuna anga limekaa vibaya, na kinachofuatia ni uhame imani. Usipokaa vizuri kwa Mungu unahama imani. Na watu wengi mwajua wamehama na wakatoka kwa Yesu wakarudi duniani. Pressure inaongezwa, mapepo yanazidishwa. Yaani wakuu wa giza wanakaa kikao usiku na mchana, usiku na ongezeni, ongezeni mashambulizi, ongezeni. Unashangaa tu ukiamka mtu anauma, ukiamka kinatokea hiki, ukiamka hiki, mbona wewe unasikia sujudu, la sivyo hatukuachi. Pastor akapoteza huduma, mke wake ndio huyo amezini na jamaa la mataifa, mambo yakaharibika. Mnaanza kutubu lini? Mungu anawauliza, nilikosa pesa mpaka mwende kuchukua pesa kwa zinaa? Mimi nilikosa pesa mpaka mwende kuchukua pesa kwa mwanamke? Mimi ndio Yesu niliyewaita. Mbona hamkuniuliza? Mbona hamkusubiri? Watu wengi wamesubiri. Na watu wengi pia wameenda kutafuta upako bandia kwa sababu njia hii ni ngumu ya kuomba na kufunga na kusubiri. Hawaitaki. Ilibidi wasujudu. Nataka upako, nikifanya tu hivi wanaanguka. Kwani kuanguka ni Mungu? Kuanguka sio shida, unaweza kuanguka, hata mimi naweza nikaanguka. Kuanguka sio shida. Nataka upako, nikifanya tu waende. Sawa. Lakini shida inakuja. Uhalali umo katika kile unachokifanya. Watu wengi wamehama kwenye mstari wa kusujudia vitu vingine ili wapate kile wanachokiita umaarufu, pesa, utajiri na heshima ya dunia. Wangapi mtakubali kupita hii mitihani ya kusujudu hii? Muipite tu, msisujudu, mpite mitihani ya kumiliki na kutawala. Au hamtaki haya mambo, hamtaki pesa, hamtaki hivi vitu. Sasa kuna wakati unawekewa mtego wa kusujudu. Na ukisujudu unapokea vitu fake. Ukisubiri utapokea vitu halali kutoka kwa Mungu. Atakubariki mwenyewe. Mimi watu waliwahi kuniambia unachelewa mtumishi. Una huduma kubwa sana. Mbona unaenda polepole? Nikamwambia wewe ndio umenituma. Naenda polepole, wewe ndio umenituma, pumbavu. Tena nisikuone, nitakupiga kungumi za Kichina sasa hivi. Usiniletee mambo ya kijinga. Sijachelewa. Nina miaka 36. Huku mbele nina miaka angalau kufikia 100 ni mingapi? Piga hesabu, kufika 100 ni mingapi? Mbona hamsemi amen hapo? Mimi nafika 100 na zaidi kama Musa 120. Nina miaka. Kwa hivyo bado kijana, sina shida. Huwezi kuniambia nimechelewa. Hapa napanga hesabu tu. Kuanzia 40 navuma dunia nzima. Ni lazima iwe hivyo. Hawezi kusema kwamba eti nimechelewa, nimechelewa nini? Wewe ndio unaniwaisha. Wewe ni bajaji. Pumbavu. Eti mtumishi umechelewa, mbona hujaingia Star TV? Kwani Star TV ni mbinguni? Ungeniambia mbona sijaingia mbinguni ningekwambia je? Ha, Star TV sio mbinguni. ITV sio mbinguni. Na kama zipo nitahubiri tu. Hazijafa hizo TV zipo. Amen. Mtumishi bado hujakubaliwa bado. Tafuta namna ya kukubalika. Nitafute namna ya kukubalika mimi. Na injili hii siwezi kutafuta. Mungu ataniinua mwenyewe. Siachi hii injili na siku inakuja. Mtanisikia Geita na kuvuma tu kama upepo anga zima. Itakuja tu. Mnafikiri ni mchezo? Subirini mtaona kwa macho yenu. Hii inakuja kutokea. Kwa sababu ninaamini Mungu amenituma. Na kama amenituma atanipa kibali. Na wakati wake utafika. Siwezi kulazimisha kibali kwa akili zangu. Siwezi kusujudia shetani ili nipate kibali. Na sibadilishi injili ili anipe upako wa kwenda haraka. Hakuna upako wa haraka. Upako wetu ni wa jangwani. Pita huko vizuri, alafu utainuka. Tumeelewana kweli? Naelekea kueleza jambo fulani. Kwa hivyo mapepo wabaya, wakuu wa giza na wafalme huruhusiwa kukujaribu ukiwa jangwani. Mapepo wabaya wote. Unajua kuna watu hawamjui ninachokisema. Mimi nimeshawahi kufanya maamuzi maishani mwangu.
Kuanza kuomba maombi ya muda mrefu. Kama leo sasa hivi mnakesha kanisani mwaka mzima. Amen. Siku ya nne nimeenda kanisani kukesha siku ya nne. Nilikutana na ufalme wa giza sijawahi kuona. Yaani pepo limesimama hapa, halafu sioni mwisho wake. Refu limekuja kunikabili kwenye maombi. Nikaanza kufikiria niseme kwa jina la Yesu au nifanyeje? Sisi kitu gani? Alafu nimeniangalia. Nimeamua kuomba siku nyingi wakuu wa giza wamekuja. Haujanielewa ninachokizungumzia. Siku ya tatu nimeingia kanisani. Ninaanza kuomba. Nikasikia kama usingizi sielewi. Nikaona kumefunguka kitu, shimo limefunguka. Alafu ni refu lina giza kwenda chini. Wakataka wanichukue wanizamishe ndani, wakashindwa kunizamisha. Mungu akaniambia kuzimu itaka kukumeza. Kisa umeamua kuomba. Kwa hiyo unapoingia jangwani mambo haya yanatokea. Kwa sababu lazima wajaribu. Ukiwa unakula na kunywa hauoni mashetani yakija. Ila ukiamua kujikaa vizuri na Mungu na kuanza kutafuta uso wake, sasa ujiandae, wanakuja wakuu wa giza. Mbona msemi amen? Mbona mmeogopa au? Au mmeahirisha kuomba kuanzia leo kwamba sasa tunaahirisha kwa jina la Yesu? Kwa sababu hii tunaelewana kweli? Nikaanza kuona mashambulizi, nikaona mpaka leo unaona vitu. Yaani na kadri unavyoenda unapanda kiroho. Kadri unavyoenda unapewa promotion, unaongezeka, una namna ya vitu, unajua kupambana. Kadri muda unaenda. Nafikiri mwaka huu ndio injili itahubiriwa vizuri zaidi. Kwa sababu lazima nishinde. Nasema hivi, wakuu wa giza wataruhusiwa kupigana na wewe.